Hello. Malkia wa Nguva sehemu ya 4, unataka nikusimulie live? Hamna shida, mimi nakusimulia tu. Nakusimulia sasa hivi tu moja kwa moja hapo unaponisikiliza. Lakini unakumbuka sehemu tulipoishia? Ni pale wakati Tarzan alikuwa anamgombeza nani? Alikuwa anamgombeza Mariamu kwamba ametoka mwanaume, si ndio? Na mwishoni kabisa akawa amempa simu iliyokuwa inamuonyesha picha kabisa yuko na mwanaume bila kujua kama ni mchezo wa Grace. Alafu mwishoni kamuuliza huyu mwanaume ni nani aliyekutana naye siku ya leo mpaka kumuumiza Grace ili tumfuate? Ya, ndo tulishia hapo. Hamna shida bwana. Sasa mimi naanza kusimulia moja kwa moja tukiwa tumeunganishana kupitia simu hapa. Lakini vipi, umesha subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix? Maana ndiko mwendelezo unakopatikana huko. S-Mix Up vipi? Umelipia kabisa S-Mix Up? Basi poa, ngoja nikupe michano moja kwa moja kutokea hapa studio Simulizi Mix na endelea kusimulia sehemu hapa ya 4 Malkia wa Nguva. Ya, lakini wajuze na wengine pia kupitia 0677062012 wanaweza kupata mwendelezo pia. Sasa wale wanaotumia simu ya iPhone, ya, wanaweza kupata mwendelezo kupitia WhatsApp, lakini pia kupata maelezo zaidi kutokea hapa Simulizi Mix. Sawa, twende pamoja. Basi naendelea kukupa moja kwa moja kutokea hapa studio Simulizi Mix, tuko tunaendelea na sehemu ya 4 ya Simulizi Malkia wa Nguva. Unanipata vizuri? Poa poa, twenzetu. Tarzan mume wangu. Mariamu aliita. Ninakuuliza huyu mwanaume ni nani? Wakati nilikuwa nakutafuta Kabla hajamaliza kumhadisia Tarzan, Catherine aliingia. Kuna nini? Mbona nasikia kelele hivyo? Mungu wangu, ni nini? Mbona huyu msichana anatokwa na damu kichwani hivi? Mama, Mariamu ndo amenifanyia hivi. Nini? Na kwa nini kufanyia hivyo mkuu wangu? Hana tabia kama hizo hata kidogo. Mariamu, eti wewe ndo umemfanyia hivi? Mama, niamini mimi sijafanya chochote kile kibaya. Nilitoroka nyumbani kwenda kumtafuta mume wangu Tarzan baada ya kupishana kauli asubuhi. Lakini walinzi walinirudisha ndani na kunifungia ndani, na hivyo nikamwomba Grace anifungulie. Akaja kunifungulia afu akaniambia nimfungie ili walinzi wasije kuhisi kwamba mimi siko ndani. Sasa hivi nimerudi na shangaa nasema kwamba nimempiga halafu nikamfungia ndani, lakini sio hivyo mama. Catherine akajibu, mkwe, mimi nakuamini. We msichana, najua tu japo kwa lengo zuri huko. Hicho ulichopigwa nacho kiko wapi? Ni hicho hapo. Sawa, Godfrey. Ndio madamu mkubwa. Hebu chukua hicho kitu kakifanyia uchunguzi ulikane ni fingerprint za nani ziko hapo. Kwa maana sina imani na huyu msichana hata kidogo. Tarzan akajibu, haina haja yenyewe kufanya hivyo. Unamaanisha nini? Aliuliza Tarzan. Unamaanisha nini Tarzan? Grace naye akauliza. Nitaenda kufanya uchunguzi mwenyewe. Mume wangu, ina maana uniamini ninachokisema? Siwezi kuamini ninachokisema. Kwa maana uliniapia kwamba hujakutana mtu yote ili hali ulikuwa na mwanaume tena mpaka mkashikana kabisa. Halafu mkaamua kunitumia mimi picha. Mume wangu, na hapa kwa jina lako simfahamu huyo mtu mimi. Nimekutana naye leo leo tu nikiwa nakutafuta wewe. Una uhakika? Ndio mume wangu. Na kama ananidanganya tena, kama anakudanganya tena basi mimi nitamtoa ndani ya hii nyumba. Na kama ukienda kupima fingerprint ukakuta sio zake, basi Grace naye atatoka ndani ya hii nyumba. Aliongea Catherine. Nipatie simu yako, aliongea Tarzan. Mariam alinyosha mkono taratibu kabisa na kutoa simu yake kwenye nguo aliyokuwa ameivaa kisha kumpatia Tarzan. Tarzan aliandika namba zilizomtumia picha na kuzipiga kwenye simu ya Mariam. Hazikuwa na jina na hiyo ikawa ni salama ya Mariam. Grace alimkonyeza Catherine na Catherine alimbipu mtu na kukata simu. Wakati Tarzan akiendelea kukagua simu ya Mariam, ghafla iliita. Tarzan alimwangalia Mariam na kurudisha macho yake kwenye simu. Tarzan alimpa Mariam simu na kumwambia apokee. Mariam alichukua na kuipokea bila kuangalia ni namba ya nani. Hello. Baada ya kusema hello, Tarzan alichukua ile simu na kuiweka masikioni mwake. Alitabasamu na kuamua kuweka loudspeaker. Sauti ilikuwa ni ya kiume na ilikuwa ikiongea maneno yafuatayo. Mariam, nashukuru sana kwa uwepo wako siku ya leo kitandani kwangu. Na vipi, umeshafika kwa huyo mbuzi? Na yule msichana uliyempiga anaendeleaje? Kama atazidi kuchochea moto basi huna budi ya kumua haraka sana ili wewe uendelee kukaa hapo hapo hadi pale utakapomiliki mali zote kisha tugawane. Hello Mariam, mpenzi wangu, mbona kimya? Wewe ni nani unayetaka kuniharibia ndoa yangu wewe? Mimi na wewe tuna mahusiano gani? Na ni kitanda kipi tulichokuwepo mimi na wewe? Sauti nayo ikamjibu, ah, nimesha kuelewa, huyo boya yuko hapo eh. Basi kesho sasa kuja kama ulivyoniambia eh. Baada ya hapo simu ilikatwa. Mariam akaongea, Tarzan, na hapa mume wangu mimi simjui hata kidogo na wala sijui anaongelea nini huyu mtu. Humjui? Yaani bado unanidanganya tu Mariam we. Na kuapia. Wakati anamsogelea Tarzan na kumshika Tarzan aliinua mkono wake juu na kutaka kumpiga kibao lakini alishindwa. Unathubutuje kusema kwamba humjui na umemsevu kipenzi changu?
Nini? Mariam alimpokonya simu Tarzan na kuangalia hilo jina. Imekuwaje, mbona mimi sielewi? Tarzan alishusha mkono wake chini taratibu kabisa. Sura yake ilishabadilika na alikuwa mwingi wa hasira, hali iliyomfanya aonekane mwekundu mwili mzima. Tafadhali naombeni muondoke hapa, nataka nipumzike, alisema Tarzan. Sawa, ila siwezi kumwacha Mariam ndani ya chumba chako. Unaweza ukaja kumuua usiku na babako amenipa mama kazi ya kuweza kumwekea ulinzi Mariam. Lakini mama, nataka nikae na Tarzan nimwambie kila kitu kwa sababu ni kwamba hajanielewa tu. Hapana, utaenda na mimi. Catherine alimshika Mariam mkono na kuanza kupiga hatua mbili huku akitabasamu, huku naye Grace aliamka na kujidondosha tena. Grace, Grace, Grace. Godfrey, andaa gari tumpeleke hospitali, inavyoonekana hali yake sio nzuri kabisa huyo. Mariam alirudi na kuanza kumuita Grace huku akimshika sehemu za kichwani ambako damu zilikuwa zikimtoka. Tarzan alimuinua na kumpeleka kwenye gari kisha akafunga mlango wa gari. Mume wangu, naomba twende wote. Tarzan, mrudishe ndani na muhakikishe kwamba hatoki huko ndani. Ndio tajiri mdogo, alijibu Godfrey. Mariam alijilaumu kwa kitendo cha kumkaribisha Grace na kumwamini kwa kila kitu. Alijuta kwa kupinga kauli ya mumewe aliyemwambia asitoke, lakini yeye akatoka. Alimwambia asimkaribishe Grace, lakini yeye alimtetea. Alilia sana sana tena sana, kwa maana hakujua ni mchezo gani waliomchezea na ni mwanaume gani aliyekuwa amepiga simu kwa mumewe na kusema kwamba ametoka naye. Alianza kuitafuta simu yake lakini hakuwa nayo. Hii simu imeenda wapi tena? Yalikuwa ni majira ya saa 12, hatimaye usiku uliingia kabisa na Tarzan bado hakurudi. Mpaka asubuhi kulivyokucha bado Tarzan hakurudi kabisa. Mariam akiwa mwingi wa mawazo alishtuka baada ya kuona mlango unafunguliwa. Alikimbilia mlangoni baada ya kuhisi Tarzan, lakini hakuwa Tarzan bali Catherine. Laiti kama ningejua amekufungia ndani hapa kuanzia jana, basi ningekuja kufungulia mkwe wangu, aliongea Catherine. Mama, mume wangu bado hajarudi? Bado, hembu shuka chini tukanywe chai. Mariam alipotoa mguu mmoja ndani ya chumba kile alikumbuka kauli ya Tarzan iliyosema, mfungieni ndani na asitoke. Hapana mama, mume wangu kaniambia kwamba nisitoke ndani ya hiki chumba. Unaenda kunywa chai na kisha utarudi. Hapana, muagize mfanyakazi yote yule aniletee, mimi sitoki huku ndani. Sitapinga tena kauli ya mume wangu. Mariam alirudisha mguu wake ndani kisha akaenda kukaa kwenye kochi lililokuwepo chumbani mle. Catherine alimwangalia kwa hasira sana. Alimwangalia kwa hasira na kutoka nje ya chumba kisha akamfungia mlango. Mshenzi huyu, mbwa kabisa. Kwa nini sasa amekataa kutoka? Plani yetu itafeli sasa. Catherine alimpigia simu. Aisee, plani imeshafeli. Embu tuendelee na plani nyingine. Na punde si punde Tarzan alirudi akiwa sambamba na Grace. Alipofika karibu na chumba chake alimuita mfanyakazi wao wa ndani mwingine, jina lake alikuwa anaitwa Anita. Hebu mpeleke chumbani kwake na mtamwacha apumzike kwa siku 4 ndipo aanze kufanya kazi. Hivyo ndivyo daktari alivyoshauri. Tarzan alianza kupanda ngazi kadhaa kufungua mlango wa chumbani kwake. Baada ya Mariam kumuona alimfuata na kumkumbatia mumewe, lakini Tarzan hakurudisha kumbatio lake. Tarzan alimtoa mikono yake na kumwambia, niandalie maji ya kuoga. Mariam alikimbia haraka haraka bafuni na kuanza kumwandalia maji ya kuoga mumewe. Tarzan aliingia bafuni na kuanza kuoga. Mariam alijishauri akiwa ndani ya chumba kile, nimfuate bafuni kamwelezee au nisubiri atoke? Baada ya kujishauri kwa dakika moja, aliamua kumfuata Tarzan bafuni. Alivua nguo zake na kujifunga taulo lililokuwa limeacha sehemu kubwa ya mapaja yake yakiwa yako wazi. Umefuata nini huku bafuni Mariam? Sauti ya Tarzan ilikuwa ya mkato mkato tuna kama ya mkwaruzo hivi. Mbona unaongea kama mtu aliyekuwa analia? Na kama vile nguo zako zinanuka harufu ya pombe. Mume wangu, umerudia tena kunywa pombe? Tarzan alimwangalia na kumwambia toke nje tena kwa sauti ya juu na hasira kweli kweli. Mariam alitoka nje akiwa anafuta machozi yake. Kwa nini kila nikilewa tu huwa naangukia mikononi mwa Grace? Nitamwambia nini mke wangu mimi kwamba nimelala tena na Grace kwa mara ya pili? Na sina kumbukumbu na chochote kile. Hawezi nielewa wala hawezi nisamehe kwa hili tena. Tukirudi upande wa Grace na Catherine. Jana nimelala na Tarzan, alisema Grace. Tulipoenda hospitali aliniacha na kwenda kunywa pombe. Nilimfuata nyuma nyuma na hatimaye alipolewa nilimbeba mpaka guest na alikuwa akiniita tu Mariam Mariam. Hapo alinivua nguo na tukaanza kufanya mapenzi. Hivi kichwa chako kinafanya kazi vizuri kweli wewe? Hutambui kuwa Rihanna anampenda Tarzan na kama akigundua atakuwa wewe? Catherine aliongea. Wakati hayo yakiongelewa, Mariam alikuwa kwa nyuma na kuyasikia yote aliyoongelewa. I say, alijisikia vibaya sana tena sana zaidi ya sana. Alitoka mpaka nje lakini alizuiliwa na walinzi. Madam, tusamehe lakini huruhusiwi kutoka nje ya nyumba, alisema Godfrey.
Mariam alipandisha macho juu na kumwangalia. Yalikuwa yamejaa hasira na machozi ya kutosha kweli kweli. Godfrey alipogundua hilo alimpisha. Mariam alinyoka moja kwa moja hadi kwenye gari na kumtoa dereva na kuondoka zake mwenyewe. Tarzan akiwa ndani alijiuliza maswali, amwambie mkewe kilichotokea au asimwambie. Sasa nitamficha mpaka lini? Na atanielewa kweli mimi? Bora angelikuwa mwanamke mwingine lakini sio Grace. Mungu wangu. Naelekea kuwa kichaa mimi. Ghafla mlango uligongwa na aliingia Grace akiwa amebeba breakfast. Umefuata nini chumbani kwangu? Tarzan aliuliza. Nimekuletea chai Tarzan. Nina mke wangu ataniandalia yeye. Umesahau tulichojadiliana jana? Ukinitreat vibaya humu ndani nitamwambia mkeo kwamba jana tulala wote tena. Ulinipa mapenzi ya kweli kabisa. Ulinigusa mwili mzima na ulinivua nguo zangu mwenyewe. Tarzan alimwangalia Grace na kushikwa na hasira, ila hakuona cha kufanya kwa sababu hakutaka habari hizi zimfikie mkewe. Sawa, weka hapo na utoke nje, lakini ikitokea ukamwambia Mariam kilichotokea jana nitakufukuza ndani ya hii nyumba. Sawa, ila kumbuka kuwa hadi Mariam ataondoka kwa sababu umevunja ahadi yake. Nimepanga kumwambia mwenyewe. Kwa hiyo utanifanya utakavyo kwa hii wiki tu, lakini wiki ijayo lazima nimwambie mwenyewe. Grace aliondoka akiwa na hasira, lakini alipishana na Godfrey mlangoni, hivyo aliona ni vyema asikilize kipi kimemleta Godfrey. Tajiri mdogo, Madam Mariam kaondoka. Kaenda wapi? Hatufahamu kwa sababu sana ondoka, alimtoa Abdulkarim kwenye gari na kuondoka mwenyewe. Pia anaonekana kwamba ni mwenye hasira sana na kama vile amelia sana kwa muda mrefu. Tarzan alichukua simu yake na kumpigia, lakini iliita ndani. Pumbavu, nimesahau kwamba nilimnyang'anya, alisema Tarzan. Sasa nitafanyaje hapa? Hivi na nyinyi wanaume wazima mmeshindwa kweli kumzuia mwanamke mmoja? Sura yake ndio iliyoniogopesha ise, kwa maana alikuwa ni mwingi wa hasira na alikuwa analia tu. Analia? Ndio. Tarzan alitoka nje ya chumba chake na kumkuta Grace alimshika na kumnyongea kwenye ukuta. Wewe kicha, umemwambia nini mke wangu? Tarzan, na hapa sijamwambia kitu. Sijagombana na Mariam leo asubuhi na hawezi kuwa analia tu ili hali hamna kilichotokea. Tarzan alifikiri kidogo na kugundua kuwa wakati Mariam alipokuwa anakuja bafuni alimgombeza na kumwamuru kwamba aishie. Au ni kwa sababu nilikunywa pombe? Au ni jana nilivyolala nje ya nyumba? Au ni kwa sababu nilimfungia ndani? Alitoa mkono wake wa Grace na kumwangalia kisha akamwambia, uwe na hakika kwamba hujamwambia, na kama mwambia nitakupoteza kwa siku ya leo wewe. Tarzan alianza kushuka chini ya ngazi. Unaendaje kumtafuta mwanamke ambaye ameenda kwa mwanaume mwingine? Nini? Nilimsikia alipiga simu na kusema kwamba wakutane leo kwenye hoteli ya leo. Akasema kwamba umemkataza atoke, ndio akaambiwa kwamba atoke ageuia kulialia na kujifanya kwamba ana hasira. Usimsingizie mke wangu wewe. Na usimwongelee vibaya kabisa wewe. Hana tabia ya kulala na wanaume kama ulivyokuwa nayo wewe. Catherine akaongea. Asemeo Grace ni kweli kabisa. Tarzan aligeuka na kumwangalia Catherine. Nimejaribu kumchunguza kwa umakini na nimegundua kwamba asemeo Grace ni kweli. Anatoka na kijana mmoja, vijana lake anaitwa Hans. Ni wapenzi toka miaka 4 ya nyuma. Na anaposema kwamba hapafahamu kwao sio kweli. Anapajua vizuri sana. Hadi wazazi wake anawafahamu. Na ana ndugu yake mmoja wa kike jina lake anaitwa Anita. Tarzan akaongea. Hivi unafikiri kwamba nitawaamini? Mnanidanganya wote. Aliongea Tarzan kwa hasira na kupiga ngumi kwenye ngazi aliyomfanya mkono wake uanze kutoa damu. Kama huniamini leo basi twende mpaka kwao, utaiona familia yake pamoja na ndugu yake huyo ili utuamini sisi. Grace, Catherine na Tarzan waliongozana pamoja na Godfrey moja kwa moja hadi huko alikopaita kwa kina Mariam. Haki ya Mungu, mchezo waliomchezea Mariam na Tarzan ulikuwa ni kama mechi ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni ngumu sana Tarzan kuamini kuwa Mariam hapafahamu kwao wala hajui ndugu zake. Aliingia kwenye kinyumba kimoja cha kimasikini japo sio sana, kikiwa na vyumba vitatu tu. Chumba cha dada wa Mariam wa bandia. Alipofika aliwakuta wakiwa wamekaa, na baada ya kumwona Tarzan walijifanya kuogopa. Baba akaanza kuongea, tusamee jamani, sisi hatukupanga kudanganya kwa sababu ni mwanetu wa pekee ndiye aliyetaka kufanya hivi. Mama naye akaongea, ni kweli mtoto wetu Witness ambaye mnamuita kwamba Mariamu, yeye ndiye aliyetaka iwe hivi. Alisema kwamba hataki kuishi maisha ya kimaskini, hivyo aliamua kumtafuta kijana tajiri ambaye ni wewe. Dada Feki naye akakazia, Tarzan, twende ndani ya chumba chake utaamini tu. Tarzan aliamua kumfuata yule msichana huku akimwacha Grace, Catherine na baba na mama Feki wa Mariamu. Catherine akaongea, mmefanya kazi nzuri sana. Huu mchezo ukiisha tutawalipa pesa ndefu na itabidi muondoke kabisa hapa. Baba na mama wakajibu, sawa, tumeelewa. Tarzan aliingia ndani ambako alikuta picha nyingi za Hans na Mariamu wakiwa wako pamoja. Aliona baba na yule mama pia wakiwa na Mariamu, hiyo ilimthibitishia kuwa Mariamu ni mtoto wa hii nyumba.
Alipotazama zaidi aliziona picha zake nyingi zikiwa ziko ndani. Tarzan akauliza, kwa nini picha zangu ziko ndani? Dada Feki akajibu, alikuwa akikufuatilia kwa muda mrefu sana na ndipo akaamua kujitokeza baharini akiwa uchi, kwa sababu alijua kuwa unapendelea kuwa na wanawake wengi. Pia juzi aliniambia kuwa Grace alitambua kuwa anaenda kuonana na Hansi, na hivyo alimpiga na atamua kabisa kama ataendelea kufuata mpango wake. Je, Mariam ananipenda? Tarzan aliuliza. Hapana, tena amesema kwamba huwa anajifanya mwema tu kwako, dada Feki alijibu. Tarzan alichukua picha zake zote zilizokuwa chumbani mwa yule dada na kuondoka nazo. Aliwapita Catherine na Grace na kuingia ndani ya gari na kuondoka zake. Alikumbuka kuanzia mwanzo hadi mwisho alivyokutana na Mariam. Kwa nini nimemwamini mwanamke kama huyo? Kwa nini nimempa moyo wangu? Na kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tarzan njia nzima alionekana kama kijana. Bahati mbaya aligonga gari la askari polisi aliyejulikana kwa jina la Gabo. Gabo alitoka nje ya gari lake. Alisogelea gari la Tarzan, aligonga kioo cha gari alichokuwepo Tarzan. Tarzan alimpa kadi yake na kumwambia amtafute, kisha akawasha gari na kugeuza njia. Mariam akiwa anatembea alikutana tena na Hans na alimhadithia kila kitu na kumwomba aende akamwambie mumewe kile kilichokuwa kimetokea kwenye ndoa yake. Aliongea bila kujua kuwa Hans na yeye ni miongoni mwa waliokuwa wanaharibu ndoa yake. Mimi sina cha kusaidia, sio vibaya kama na ukipoteza ndoa yako. Mbona wewe umenipotezea mimi mali zangu na kunifanya nishindwe kwenye kesi mahakamani? Sikufanya makusudi, ni bahati mbaya, na katika dunia hii hakuna ninayemfahamu zaidi ya mume wangu. Sina mahali pengine pa kuegemea zaidi kwa mume wangu. Sina ninayemjua mimi, sio baba, sio mama, na Tarzan pekee ndiye aliyenifikisha mpaka hapa. Na tukiachana na yote, nampenda sana mume wangu. Maneno hayo kwa kiasi kidogo yalimuingia Hansi na kujikuta anaanza kumuonea huruma Mariam, kwa maana yeye alipokea tu kazi bila kujali kitu. Sawa, ila itabidi nifuate kidogo kwanza nikaweke dokumenti zangu nyumbani, alafu tuende huko mume wako aliko. Nashukuru, nashukuru sana. Mariam alishangaa mbona anaingizwa baa. Mariam akauliza, Hansi, mimi huko sipandi. Hapa chini wako vijana wengi, kwa hiyo nikikuacha hapa unaweza ukapata shida. Usiwe na hofu juu yangu, sitakufanya chochote kile kibaya. Wakati wakipanda eleveta na kuelekea kwenye chumba cha Hansi, Rihanna hakuwa mbali na eneo lile. Wakati wanapanda tu, naye akafuata eleveta ifuatayo na kupanda juu. Mariam alishuka na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Hansi. Hansi alienda akamimina maji kwenye kikombe kisha akatilia dawa huku akiwa anafikiria maneno ya Mariam. Tarzan ndo mtu pekee ninayemfahamu kwenye hii dunia. Simjui baba wala mama yangu mimi. Alisita kuweka kile kikombe ila alikumbuka hali ya mama yake, hivyo akaachia kile kikombe. Hansi akaongea, Mariam, hebu tumia maji kidogo kabla ya kwenda huko. Asante sana. Mariam alipokea kile kikombe na kunywa yale maji. Mariam alitabasamu na kumshukuru Hansi aliyekuwa akiangalia chini. Kuna nini? Mbona angalia chini? Hansi akajibu, samahani Mariam, sina cha kufanya zaidi ya kufuata ninachoambiwa ili kumwokoa mama yangu. Unaongelea nini wewe? Mbona sikuelewi? Sitaweza kuiokoa ndoa yako bali maisha ya mama yangu. Unaonga. Mariam kabla hajamaliza kuongea alihisi kizunguzungu na kudondoka chini. Umenifanya nini Hansi? Aliuliza Mariam. Aliongea kwa tabu sana na hatimaye alizimia kabisa. Ni mpango gani mchafu unafuata mara baada ya Mariam kuzimia? Usijali, nitaendelea kujuza tu, naamini kwamba hujaishiwa na bando hapo ulipo unaendelea kunisikiliza. Lakini tu nakukumbusha kwamba kama hujaingia Mix Up basi ingia Mix Up sasa hivi, huko inapatikana mpaka mwisho kabisa. Kama wewe utakuwa unaisikiliza kupitia YouTube channel sehemu ya 4 na unanisikiliza, usiwe na shida, nitakusimulia mpaka mwisho kabisa sehemu ya 15. Tunaendelea, tupo katika sehemu ya 4 kujua walipanga kufanya nini mara baada ya kumzimisha Mariam. Twende pamoja. This is Malkia wa Nguva bana. Hatukuweza kujua ni kipi kiliendelea, lakini baada ya masaa mawili kupita alionekana Mariam akiwa anarudi nyumbani tena kwa miguu yake, huku nywele zikiwa zimevurugika, machozi yakimtoka na kutembea kama mtu aliyekata tamaa ya maisha. Kabla hajaingia ndani alivutwa mkono na kuingizwa kwenye kichaka cha maua. Mariam aligeuza shingo na kumwangalia nani aliyekuwa amemshika. Mariam akaongea, "Bibi." Aliita kwa sauti ya uchovu kweli kweli. Kipi kimekutokea? Wewe kwanza unarudi ndani kwenye hali kama hii kweli? Na yule Grace mbona yuko na mume wako? Bibi aliuliza baada ya kusafiri kwa kipindi cha wiki 3. Bibi, nimechoka na ya maisha mimi. Sijui kwa nini wanataka kuniharibia ndoa yangu mimi kwa kiasi hiki. Najuta kumwamini Grace na kumkaribisha ndani ya nyumba hii. Yeye ndiye amekuwa chanzo cha mimi kuwa katika hali hii.
Usijali, sasa nami nimerudi. Tutapambana naye tukiwa wawili mpaka atoke ndani ya nyumba hii. Hata akitoka, tayari nimeshampoteza mume wangu. Kivipi? Mariam alikumbuka tukio la kunywa maji kwa Hansi na kuzimia. Hatimaye alipozinduka alijikuta akiwa mtupu kabisa na picha zikiwa tayari zimeshapigwa akiwa amelala na Hansi, kisha akakuta na ujumbe. Nipatie. Mariam aliingiza mkono wake kwenye pochi na kutoa karatasi kisha akampatia bibi. Bibi alipokea na kuvaa miwani yake ya macho. Nini? Milioni 100? Ndio, anataka milioni 100 ili hizi picha zisimfikie mume wangu. Hela yote hiyo utaitolea wapi na kipi kimekufanya mpaka uende huko? Bibi, ni story ndefu sana. Twende ndani. Nitakusikiliza hata kama ni ndefu namna gani. Catherine akaingilia kati. Ataendaje ndani kwa hali kama ilionayo? Lazima Tarzan atagundua, kwa hiyo ni vizuri kama atabadilisha nguo. Mariam akajibu, mama, umetoka wapi wewe? Nimesikia kila kitu ulichokiongea hapa. Hivi unafikiri kwamba unafanya kitu gani wewe? Kwa nini kila siku unamuudhi na kumkera tu mtoto wangu wewe? Aliongea Catherine. Mama, niamini nilitoka kwa hasira baada ya kusikia kwamba Grace alisema kwamba jana kalala na Tarzan. Na ndio maana yakanikuta yote aliyonikuta. Hiyo milioni 100 utaitolea wapi sasa? Sitaki aibu kwenye nyumba. Endapo taarifa hizi zitawafikia waandishi wa habari, basi tutadhalilika mjini hapa. Nitakupa pesa hiyo, lakini uwe makini sana siku nyingine. Bibi alimwangalia Catherine kwa maana anamtambua vizuri, hiyo sio tabia yake. Hivi ni kweli kwamba unamsaidia kwa wema? Ndio, namsaidia kwa wema. Au unafikiri kwamba namsaidia kwa ubaya mimi? Mariamu akajibu, nashukuru mama, nashukuru sana. Haya, njoo nifuate, nimekuandalia nguo za kuvaa ili Tarzan asigundue kitu. Bibi akajibu, akienda na nguo tofauti na hizo zilizotoka nazo ndani, Tarzan akimuona lazima atataka kujua ni kipi kimetokea. Ni kweli bibi, sasa mimi ninafanyaje hapa? Chana nywele zako vizuri kisha uingie ndani na mpite bila kumsemesha mpaka chumbani ukaoge, kwa maana ana uwezo wa kutambua kama umelala mwanamume mwingine kulingana na harufu atakayokuwa anisikia yeye. Sasa bibi, nitafanyaje hivyo mimi? Mariamu aliuliza. Catherine alimwangalia bibi kwa hasira sana na kuondoka eneo lile. Baada ya dakika kadhaa, Mariam alianza kupiga hatua za kuingia ndani. Alivuta pumzi ndefu na kuanza kupiga hatua za kuingia ndani. Alimkuta Grace na Tarzan wakiwa wamekaa sehemu moja. Dada, ulikuwa wapi muda mrefu hivyo? Aliuliza Grace. Mariam alipita bila kumsemesha chochote. Hali hiyo ilimshangaza sana Tarzan. Anawezaje kupita bila kumsemesha ukizingatia katoka asubuhi na sasa ni saa 9 kasoro. Tarzan aliamua kumfuata, lakini bibi alimuita kabla hajafungua mlango wa kuingia chumbani. Naam bibi, aliitika Tarzan. Njoo nisaidie huko mara moja. Tarzan aliuangalia mlango wake na kushuka chini huku akimfuata bibi. Bana, bibi amerudi na amesema kwamba bibi akiungana na Mariamu watawashikisha adabu. Bibi ameanza makeke yake. Je, ataweza kumwokoa Mariamu katika sakata hili? Lakini tumeona hapa anaweza kucheza mchezo ili Tarzan asiweze kugundua kitu. Hebu twende kidogo tuje upande wa Hansi, mambo yameendaje? Nimeshamaliza kazi yenu, nipatieni pesa ya kumpeleka mamangu nje ya nchi huko akapate matibabu zaidi, alisema Hansi. Usijali, atakulipa Mariamu mwenyewe, alisema Riana. Unamaanisha nini? Nilimwachia ujumbe na kumwambia kwamba nampa siku 2 tu atupe milioni 100 kwenye akaunti niliyokuwa nimecreate kwa jina lako. Nini? Yaani muharibu maisha yake, muharibu ndoa yake. Bado mumlipisha hizo pesa kwa nini lakini? Wewe shida yako ni pesa, hupaswi kujua inatoka wapi. Au hutaki mama yako apatiwe matibabu? Hansi alishusha pumzi ndefu sana. Alimwangalia Riana na kujikuta hana hata cha kuongea. Siku hiyo ilipita na ikawa inahesabika kama moja. Kisha wakamkia siku ya pili. Mariam aliamka na kumwandalia mumewe maji ya kuoga, ila alijihisi uchovu sana na kama kuumwa, lakini hakutilia maanani hali yake hiyo. Wakati akifanya yote hayo, Tarzan alikuwa akimwangalia tu, na ghafla kuna message iliingia kwenye simu ya Tarzan na hapo hapo ikaingia kwenye simu yake. Mariam aliifuata simu yake. Tarzan naye akaongea. Mariam, sijakupa ruhusa ya kutumia hiyo simu. Kwa nini siitumia na ni ya kwangu? Mariam alichukua simu na kufungua message. Haikuwa message ya maana, hivyo aliiacha. Hivi umekuwaje wewe? Mwanamke, jana umeingia ndani bila kunisemesha na nimekuambia kwamba usishike hiyo simu, lakini hujanisikia hata kidogo. Umekuwa na kiburi sana siku hizi. Mariam alimwangalia Tarzan na kumwambia, nisamehe Tarzan. Tarzan? Nini? Umenitaje? Tarzan? Tarzan, akarudia Mariam. Hata mimi naona. Yaani siku hizi huniheshimu kabisa wala kuniogopa. Hongera sana. Mariam alimwangalia na kuondoka zake. We Mariam, Tarzan aliita. Mariam alisimama. Hebu rudi ndani.
Mariam alirudi ndani. Kwa nini nakusemesha wewe unaamua kuondoka? Kwa hiyo ninachokiongea mimi hapa hakina maana, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Tabia kuniita Tarzan umeianza lini? Mbona unaniita Mariam? Tarzan akaongea. Sitaki kugombana nawe asubuhi, kwa maana ni obviously kwamba hutaki kuifahamu familia yako. Utawezaje kunifahamu mimi kama mmeo? Umeshaifahamu familia yangu mme wangu? Kwa hiyo bado unajifanya kwamba huifahamu familia yako eh? Nipeleke basi mara ilipo familia yangu. Unataka nikupeleke? Ndio mme wangu. Twende nikupeleke. Tarzan na Mariamu walisahau kwamba kuna ujumbe ulituma kwenye simu ya Tarzan. Na laiti kama wangelifungua basi pangekuwa na patashika nguo kuchanika. Zilituma picha za Mariamu akiwa yuko na Hansi. Wakati wanaondoka Grace aliwaona. Dada na Tarzan mnaelekea wapi? Aliuliza Grace. Hivi kati ya mimi na wewe mkubwa ni nani? Mimi. Basi ukome kuniita dada. Na swala kwamba naenda wapi na mume wangu unafikiri kwamba wewe hayo yanakuhusu? Ah, sijauliza kwa ubaya. Wewe aliyekujibu vibaya ni nani? Hali hiyo kidogo ilimshangaza Tarzan sana. Mariam alibadilika kwa kiasi fulani hivi, lakini halikuwa kosa lake bali kiumbe aliyembeba ndani ya tumbo lake. Mariam hajauliza kwa vibaya, lakini anafikiri kulala na wewe mara mbili ndio kutamfanya yeye anaulize maswali wapi nakoenda mimi na wewe. Mara mbili ipi hiyo Mariam? Umeshajua kuwa ile siku twende, achana huyo mgonjwa, alisema Mariam. Mimi ni mgonjwa? Grace aliuliza. Mariam alimkata jicho kisha akamshika Tarzan mkono na kuondoka zake. Wakiwa ndani ya gari, Mariam ndipo alipogundua kwamba mkono wa Tarzan umeumia. Mkono wako umefanyaje mume wangu? Mariam, jana ulikuwa wapi? Tarzan aliuliza. Mariam aliangalia gari zima na kuanza kuongea. Hivi ile gari linakuwaga na viti vinne tu kumbe. Ah, halafu hiki hapa kioo cha gari kizuri kweli eh? Hivi hilo gari lina rangi nyekundu? Ah, kweli hata mimi napendaga sana hii rangi. Mariam, nakuuliza jana ulikuwa wapi? Mume wangu jana baada ya kusikia kwamba Grace akisema alala na wewe, mimi niliondoka kwa hasira. Na bahati mbaya nilikutana tena na yule. Kabla hajamaliza kuongea simu yake iliingia ujumbe wa meseji. Alifungua na kuusoma na ghafla alianza kutetemeka. Una shida gani wewe? Mariam alificha simu yake nyuma. Hamna kitu chochote kile. Hamna kitu, nimekuona unatetemeka, leta hiyo simu yako. Hapana, leta hiyo simu. Hapana mume wangu. Naona hunielewi, ngoja nisimamishe ile gari alafu nikuoneshe. Tarzan alisimamisha gari na kuanza kuparangana kumpokonya simu Mariam. Hatimaye alifanikiwa, lakini wakati anaupokonya tu kuna ujumbe mwingine ukaingia bila wao kusikia. Ukawa ujumbe atakaosoma Tarzan ni ule ulioingia sasa hivi na sio ule aliopokea Mariam. Tarzan alifungua ujumbe na baada ya hapo akawa anamwangalia Mariam. Na hapa mume wangu, sijui chochote mpaka inafikia hapo. Samahani kwa kusoma meseji yako, tafadhali usimwambie bibi kama nimesoma meseji yake, sawa eh? Abe? Mariam alichukua simu na kuangalia ujumbe ulikuwa ni wa bibi akimwomba amletee nguo za ndani zimemwishia. Asante Mungu, alijisema Mariam. Ujumbe ulioingia mara ya kwanza ulikuwa ni ujumbe ulioambatana na picha yake akiwa guest, akikumbushwa leo saa 9 ndo anatakiwa atume hiyo pesa, la sivyo picha zake zitasambaa mitandaoni. Bwana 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 bwana. Tarzan alishangaa mbona hakuna mtu yoyote alionekana kumfahamu Mariam kwenye eneo lile, kwa sababu alimshusha kwenye gari na kuanza kutembea naye ili aone kitu gani kitamkumba Mariam. Hivi ni kweli kwamba ufahamu kwenu? Hapana, na hata huku ninapaangalia sijawahi kufika kabisa, mbona sina kumbukumbu zote zile? Unaweka kwamba huku ndio kwetu? Hali hiyo ilimshangaza sana Tarzan, itawezekanaje hiyo au ni yeye ndo kakosea njia? Na hata alipofika karibu na ile nyumba Mariam hakuonesha dalili zozote zile za kupakumbuka. Cha ajabu ni kuwa hakukuwa na mtu hata mmoja kwenye ile nyumba na hakukuwa na kitu chochote kilichokuwepo zaidi ya nguo tu. Inawezekana hapa ni kwetu na huyu atakuwa ni baba yangu na huyu mama yangu, alafu huyu hapa atakuwa ni dada yangu. Sasa wameenda wapi? Natamani sana kuwaona eti. Tadhani mume wangu, na kushukuru sana kunitafutia familia yangu. Mariam alimsogelea Tarzan na kuanza kulia machozi ya furaha kwa akiamini kuwa ameipata familia yake, bila kujua kwamba ni fake na ilitengenezwa tu. Maswali mengi yalikuwa kwa Tarzan. Baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa na Mariam. Tarzan alimfuata mzee mmoja na kumuuliza, "Shikamoo babu, nilikuwa naulizia watu hapa hii nyumba wameelekea wapi?" Walikuja jana tu na kuweka kila kitu ndani, na sasa wameondoka jana hiyo hiyo bila kumsemesha mtu yoyote yule. Unamaanisha nini? Ni wageni hao, sisi hatuwajui wametokea wapi hata. Babu, lakini una uhakika? Embu muangalie vizuri huyu binti hapa, unamfahamu si ndio? Simjui mimi. Babu, muangalie vizuri, hebu njoo kwa ukaribu zaidi. Embu muangalie, unamjua si ndio? Hapana.
Samahani nyie vijana, naombeni mara moja hapa. Kijana wa kwanza: si ni Tarzan huyo? Kijana wa pili: ni yeye kabisa yani. Kijana wa tatu: Tarzan. Tarzan akajibu, mimi sio bana, nilikuwa naulizia tu simu, namfahamu huyu mwanamke hapa, huyu binti? Kijana wa kwanza: hapana. Wa pili: hapana. Wa tatu: hapana. Mwangalieni vizuri, nitawapa pesa na kupiga na ninyi picha. Pesa na picha? Ndio, hebu mwangalieni vizuri. Mariam akauliza, unafanya nini sasa na wewe? Mpaka naona aibu mimi, wananiangalia sana bana, alisema Mariam. Mimi simjui kabisa, ila sura yake ni kama inakuja kuja hivi. Ndio, tumeshaikumbuka. Si mke wako hii? Tarzan aliwaangalia wale vijana na kuishiwa na pozi. Baadaye waliamua kurudi nyumbani huku Tarzan akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Kati ya Catherine na Mariamu mmoja wapo ananidanganya. Baada ya Mariamu kutuma pesa iliyohitajika, hali ilikuwa ni shwari kwa takriban wiki mbili, na hapo ndipo ujauzito wake ulianza kumpelekesha kweli kweli yani. Bibi alitambua liyo. Mariam, una mimba? Bibi, haiwezekani, unataka kuniambia kama nimebeba mimba ambayo sio ya Tarzan? Inawezekana. Mungu wangu, nitaweka wapi sura yangu mimi? Mwisho wa kufanya mapenzi na Tarzan ni lini? Nilifanya naye kama mwezi na wiki 3 hivi iliyopita. Ikiwa mimba yako itakuwa ni ya wiki 3 au 4 basi ni ya Tarzan. Ikiwa ni ya wiki 2 basi iwe ya Hans. Bibi, nitafanyaje ikiwa sio ya Tarzan? Nitakuonyesha cha kufanya, alisema bibi. Ghafla aliingia Tarzan. Mariam, kuna polisi wamekuja hapa wanahitaji kuongea na wewe. Polisi? Mariam, Tarzan na bibi walishuka wote pamoja hadi sebleni huko alimkuta Gabo. Wewe ndo Mariam? Aliuliza Gabo. Ndio mimi. Kuna malalamiko yameletwa juu yako juu ya fedha taslimu shilingi milioni 100 zilizopotea. Milioni 100 za nani? Na mke wangu sio mwizi, ni kichaa gani wewe ukaleta mashtaka ya kipuzi kiasi hicho? Ni mimi, alijibu Catherine. Mama, Mariam aliita. Nimepoteza pesa zangu taslimu milioni 100 na kuna mtu alikuona ukiziba pesa zangu chumbani kwangu na kwenda kumtumia bwanako huyo feki kwenye akaunti yake. Mariam akauliza, mama, kumbuka ulinipatia mwenyewe. Nikupe milioni 100 kwa nini? Umeniibia pesa zangu za mkopo ili umpelekee bwanako Hansi kwa kumwomba simtumie picha Tarzan ambazo umelala naye baada ya kugombana na Tarzan. Nini? Kulala na nani? Tarzan aliuliza. Mariam akiwa anamtazama Tarzan huku akirudi nyuma. Nauliza, nani kalala na nani? Tarzan aliuliza tena. Grace akajibu, Mariam alienda kulala na Hansi ile siku aliporudi hapa nyumbani saa 9 mchana. Sijakusemesha we Grace. Mariam, nakuuliza haya wanayoongea ni ya ukweli? Mariam hakusema kitu zaidi ya kuendelea kurudi nyuma nyuma huku akitetemeka na akiwa ameshika simu yake mkononi ambayo hapo hapo iliingiza message. Tarzan alimfuata na kuchukua simu yake, kisha akafungua ujumbe. Baada ya Tarzan kufungua ujumbe, alitetemeka mwili mzima kwa hasira huku macho yake yote yakiwa na rangi nyekundu kwa kujaa hasira. Alitupa simu chini na kuipasua kisha akaikanyaga ovyo ovyo. Alimfuata Mariam na kumvuta kisha akamwandalia bonge moja la kibao, lakini alikishusha kwa sababu anampenda sana Mariam. Anampenda sana mke wake na huo ni ukweli usiofichika ndani ya moyo wake. Hataki kuwa chanzo cha kusababisha maumivu kwa mkewe. Aliutoa mkono wake uliokuwa umemshika Mariam na kushusha chini mkono ambao aliuandaa kumpiga nao Mariam. Mr. Gabo, Tarzan aliuliza. Haya ni masuala ya kifamilia na tutamaliza tu kifamilia. Utanisamee kwa kuwa shitaka hili limeshafika polisi, lazima tunidili nalo. Kwa hiyo naomba Mariam aongozane na sisi, alisema Gabo. Wakati hayo yote akiendelea, Mariam alikuwa akidondosha machozi tu. Alimwamini sana Catherine na kumhesabu kama msaidizi katika ndoa yake iliyokuwa imeingia dosari, lakini kumbe alimwamini paka na kumwachia maziwa yake. Alimwangalia Tarzan na kukata tamaa kabisa, kwa maana alihisi tu mimba aliyoibeba sio ya mume wake. Itakuwaje Tarzan akigundua kuwa sio kulala tu na huyo mwanaume bali hadi kumbebea damu yake? Alinyoosha mikono yake kwa Gabo kwa kumaanisha kwamba afungwe tu pingu, kwa maana hakuwa mtu mwenye matumaini tena katika dunia hii. Alimpenda na kumheshimu sana mumewe pamoja na baba mkwe wake. Hivi ikitokea baba mkwe wake amepata taarifa kuwa amebeba mimba ambayo si ya mtoto wake, atamuonaje na atamfikiriaje? Ikiwa amezungukwa na maadui ambao ni watu wake wa karibu kabisa. Gabo alitoa pingu na kutaka kumfunga Mariam, ila Tarzan alimzuia. Mnamfunga kwa nini? Ili hali ameshakubali kwenda na nyie? Tarzan alitoa simu yake mfukoni na kumpigia wakili wa Mariam. Tuna tatizo kidogo hapa, tafadhali njoo kituo cha polisi cha. Baada ya kumaliza kuongea hayo, alikata simu na simu yake iliita. Alikuwa ni baba yake amempigia simu kwa video call. Shikamoo baba. Kuna shida gani huko? Mbona nampigia simu Mariam hapatikani? Yuko salama mkwe wangu, embu nipe niongee naye. Tarzan alinyoosha mkono na kumpatia Mariam simu. Mariam alifuta machozi yake na kupokea. Halo, shikamoo baba.
Maraba, mbona macho yako yanaonekana hivyo, kuna tatizo kwani? Hapana baba, nimechelewa tu kuamka leo. Kama Tarzan anakufanya chochote kile kibaya, niambie, mimi ni babako. Na nikija hapo lazima nimuoneshe. Pumbavu kabisa huyo. Hapana baba, hanifanyi chochote kile kibaya, ila mimi ndo nimekuwa matatizo sana kwa upande wake. Wakati akisema hayo tayari machozi yalikuwa akimlengalenga na kuanza kudondoka. Tarzan alimnyang'anya simu. Hapana baba, usimsikilize, hana chochote anachonifanyia, embu tupigie baadaye kidogo, sasa hivi kuna mara tunaenda Tarzan alikata simu. Twendeni sasa, alisema Tarzan. Tunamchukua Mariam peke yake. Mimi ni mume wake na siwezi kumwacha aende mwenyewe. Mama, tuongozane tukaifute hii kesi, turudi nyumbani, pesa zako nitakulipa mimi. Hapana, siwezi kufuta kesi kwa maana ataendelea kuiba zaidi na zaidi. Ni bora akakae huko huko jela. Mama, unasemaje? Kumbuka huna mamlaka ya kutengeneza pesa yote katika hii nyumba, bali unapata pesa kupitia mgongo wa babangu. Haijalishi, ila sitaki tu kumuona mwizi ndani ya hii nyumba. Unafikiri kwamba wewe nani hadi umuite mke wangu mwizi? Tarzan mume wangu, basi inatosha, wacha mimi niende huko kwa nataka ili iwe furaha yake. Na hata kila mmoja ananichukia mimi. Na sihitaji kumuona wakili yoyote yule, kwa hiyo nitapambana na kesi mimi mwenyewe. Pia Tarzan, nitaenda mimi mwenyewe. Sitaki mtu yote aniletee kitu chochote kile, niacheni tu na maisha yangu, sawa eh? Nimeridhika kwenda kuanza maisha yangu mapya katika sehemu nyingine. Bibi akaingilia kati. Mariam, kumbuka hali ulionayo. Naomba umwekee umakini mkubwa sana mume wangu bibi. Tarzan, wakili wangu leo atakuja na karatasi za talaka, naomba uzisaini eh. Baada ya Mariam kuongea hayo aliondoka zake. Tarzan alirudi ndani ya chumba chake kwa hasira kweli kweli. Mariam alishajikatia tamaa ya maisha, hivyo aliamua akae tu jela na afie huko. Kila alichoulizwa alikubali bila kupinga chochote kile. Tarzan alimwangalia kwa hasira sana. Wakili wa Catherine alikuwa akimuuliza maswali ya kumkebei tu na kumdhihaki Mariam. Wakili akauliza, kwa hiyo mpaka sasa umelala na wanaume wangapi ukimtoa Tarzan? Mmoja. Unaweza kutuambia usiku ilikuwaje? Mariam akajibu, nilitoka kwa mume wangu na kwenda kulala na mwanaume mwingine hoteli ya Heaven chumba nambari 100 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka 7 mchana. Wakili akaongea, hivi huoni aibu kuongea hivyo mbele ya mume wako? Mariam akajibu, sina mume mimi, tayari tumeshatalakiana. Wakili akauliza, tukiachana shtaka hilo, vipi shtaka lingine la kumpiga Grace na chungu cha ua, je, ni kweli? Ndio, ni kweli. Kwa nini ulimpiga? Mume wangu alinifungia ndani na nilitaka kutoka nje nikutane na Hansi, hivyo nilimpiga na kuondoka zangu. Nasikia kwamba mumeo hakutaka kesi ya wewe kumpiga Grace ifike mahakamani. Mume wangu hana chochote cha kufanya hapo. Mimi ndio niliyemtishia Grace na kisu ili asilete hii kesi mahakamani. Ukweli ni kwamba Tarzan ndiye ambaye alikataa ile kesi isiletwe mahakamani kwa kukificha kile chungu cha ushahidi. Una uhakika ni wewe na sio mume wako, kwa maana ushahidi tunavyojua Tarzan ndiye aliyeuficha? Mariam alimjibu, mimi ndio niliyeuficha, mume wangu hahusiki na chochote kile. Tarzan akaongea, huyo mwanamke anaongea uongo. Mariam, ongea ukweli, usitaki kujibebesha mizigo isiyokuhusu. Hakimu akajibu, heshima mahakamani tafadhali. Bwana wakili, naomba tuende kwenye kesi iliyotuweka hapa leo. Baada ya muda watu wote walitoka mahakamani. Catherine akaongea, imekuwaje, mbona kila kitu anakubali ilhali hakuna alichokifanya hata kimoja? Grace akaingilia, hata mimi nashangaa kwa sababu hatukutegemea kitu kama hiki. Catherine akaongea, ngoja nimpigie simu Rihanna nimtaarifu. Wakati wakiongea hayo, alionekana mtu mmoja nyuma yao aliyekuwa amevalia mavazi meusi mwili mzima na kofia iliyomziba vizuri sura yake akiasikiliza. Baada ya Tarzan kuona mambo yamekuwa magumu, aliamua kumpigia baba yake na kumtaarifu yote aliyotokea huku akimficha mambo mengine. Zilibaki siku mbili tu kabla ya hukumu kutolewa. Catherine akiwa na kunywa kinywaji kwa furaha kabisa akiwa na Grace. Tarzan aliingia na wakili baba yake kisha akampatia makaratasi. Hebu saini hapo, alisema Tarzan. Ni nini hiyo? Nimeshasema sikubali kiasi cha pesa yote utakayotaka kunipatia, alisema Catherine. Tarzan akaongea, hakuna pesa yote utakayopata pindi utakaposaini karatasi, bali utabeba vitu vyako na kuondoka katika hii nyumba. Catherine alichukua ile karatasi na kuanza kuisoma. Huna haki yote ya kunipa talaka wewe, alisema Catherine. Wakili akamjibu, Mzee Mohamed akasema kwamba kama umekataa kuirudisha kesi nyumbani na huna budi kusaini karatasi za talaka na uondoke nusu saa baada ya kusaini karatasi hiyo, au usaini karatasi na kurudisha kesi nyumbani. Tarzan akaongea, haina haja kurudisha kesi nyumbani, ni huyu aondoke ndani ya hii nyumba yeye pamoja na Grace. Swala la Mariamu kufungwa halitawezekana. Siku moja kabla ya hukumu, hali ya Mariamu haikuwa nzuri hata kidogo. Hivyo waliamua kwenda kumpima na ndipo walipogundua kwamba Mariamu ni mjamzito wa wiki mbili. Hapo ndipo mahali ambapo nguvu zilimuishia kabisa Mariamu. Aliona kama dunia inamzomea yote kabisa. Akatamani kufa kabisa na afiche kabisa mbali sura yake. Hospitali ambako Mariamu alipima ujauzito alionekana msichana mwingine naye akiwa na daktari. Daktari akasema, Hongera sana Mariamu, ujauzito wako ni wa mwezi mmoja. Inawezekanaje daktari ukawa na mwezi mmoja wakati mimi na mume wangu tumefanya mapenzi kama mwezi mmoja hivi uliopita? Jina lako ni nani? Mariam Tazari. Tazari au Tazan? Tazari. Basi nahisi nesa amechanganya mafaili. Hili hapa ni faili la Mariam Tazan. Tazani siku ya leo alienda kumchukua mke wake Mariam gerezani, huku akiwa ameshaambiwa na bibi kwamba Mariam ni mjamzito na ujauzito aliobeba ni wa Hans, bila kujua kuwa kuna nesi alichanganya mafaili na kumpatia ambalo sio la kwake. Tarzan alipofika sehemu akiwa na Mariam alisimamisha gari. Nitasaini karatasi za talaka ambazo ulinitumia na pia nimekuongezea pesa kidogo kwenye akaunti yako. Nahitaji ukae mbali na mimi maisha yangu yote. Nimeweza kuvumilia kwa yote Mariam, lakini sio ila kunibebea mimba ya mwanaume mwingine. Shuka kwenye gari langu na uondoke. Lakini Tarzan, Mariam alianza kuongea. Nimesema teremka. Mume wangu sina pa kwenda mimi, na tangu nilale na Hansi sijawahi kumuona tena. Hiyo ni matatizo yako, mimi hayanihusu kabisa. Naomba unistiri japo mwezi mmoja tu zaidi kisha nitaondoka. Sihitaji, nimekwambia ondoka. Tarzan alifungua mlango wa gari na kutoka nje, kisha kaenda kuufungua alipokaa Mariam na kumshusha chini, kisha akapanda ndani ya gari lake na kuondoka zake. Akiwa kwenye gari alipiga simu. Upo eneo hilo? Basi mwekee umakini sana mke wangu, alisema Tarzan. Baada ya hapo alikata simu yake. Machozi mengi yalikuwa yakimteremka Tarzan, na sio yeye, hata Mariamu huko nyuma alipokuwa amemwacha alikuwa akilia. Wakati hayo yote yakiendelea, yule mtu aliyekuwa amevaa mavazi meusi hakuwa mbali na Mariamu. Alikuja msichana mmoja wa makamo zaidi na kumchukua Mariamu. Naitwa Getruda, na wewe? Naitwa Mariamu. Nimemwona mume wake akikushusha kwenye gari hapa, imekuwaje? Mariamu alimhadithia yote kuanzia alipoanzia hadi alipoishia. Catherine, Grace pamoja na huyo Hansi ni watu wabaya sana kwako. Basi usijali, mimi dada yako nipo na utakaa hapa hapa kwangu, nitakutunza na kukulea kama mdogo wangu. Na pia mimba yako nitailea vizuri kabisa mimi mwenyewe. Nashukuru sana dada Getruda, alisema Mariamu. Yule mtu aliyekuwa amevaa nguo nyeusi alikuwa hayuko mbali na eneo lile. Pia kuna kitu kilimshtua katika maongezi yale. Alionekana akielekea hospitali ambayo Mariam alifanyiwa vipimo vya mimba yake. Nesi akamkaribisha. Samani na karibu, sijui tukusaidie nini? Naitwa Tarzan. Mke wangu ni yule aliletwa na maskari hapa, ila majibu ya vipimo alivyoniletea vinanishangaza sana. Ah, jina la mkeo tafadhali? Mariam Tarzan. Unaweza kutoa kofia yako ili nikuone vizuri? Alitoa kofia yake na hakuwa mwingine bali ni Hansi aliyeamua kuitetea ndoa ya Mariamu. Samani, mimi ndiye niliyechanganya mafaili, lakini mke wako ana mimba ya mwezi mmoja, ngoja nikupatie faili lake. Wakati Nesi akihangaika kulitafuta faili, Hansi aliondoka zake. Tukirudi upande wa kina Tarzan. Halo, anaendeleaje? Aliuliza Tarzan. Anaendelea vizuri tu bosi, na sasa hivi hapa nimempatia juisi ya maembe anatumia, alijibu Getruda. Sawa, mwekee basi umakini yeye pamoja na mtoto wake, sawa eh? Tarzan hata baada ya kufahamu kuwa Mariam ana mimba ya mwanaume mwingine hakuweza kumwacha nyuma. Alimtafuta mtu ili aende kukaa naye kwenye nyumba yake, kwani aliamini akirudi katika nyumba ya babake bado atampa shida. Tarzan alijisemea kimoyomoyo. Tarzan, kweli unampenda Mariam? Unawezaje kulea kiumbe ambacho sio cha kwako? Waswahili wanakuambia damu ni nzito kuliko maji. Tarzan alikuwa akimlea mwanae bila mwenyewe kufahamu. Akiwa katika wimbilo la mawazo, aliamua kuwasha pesi yake ambayo ameiconnect na kamera zote zilizokuwa kwenye nyumba yake. Alikuwa akimwangalia Mariamu kwa kitabasamu mwenyewe. Ila alishtuka baada ya kuona kuna mtu yuko nyuma ya chumba cha Mariamu akimwangalia. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Hansi aliyeamua kumwekea ulinzi mkubwa Mariamu asipatwe na chochote kile, bila kutambua kuwa Tarzan tayari ameshamuona. Godfrey, nataka mkaweke ulinzi mkubwa sana kwenye nyumba yangu mimi. Grace alikuwa eneo lile na aliyasikia maneno yale ila hakuyatilia maanani. Kulikucha asubuhi na Tarzan aliziamkia kamera zake na kumwangalia mkeo Mariam ambaye bado alionekana yupo kitandani. Hivi kweli Tarzan umeamua kumtupilia mbali Mariam barabarani na umeamua kulala kabisa kwa amani kabisa chumbani mwenyewe? Aliuliza bibi. Sasa aje afanye nini hapa? Na tayari ana mimba ya mtu mwingine tofauti na Tarzan, alisema Catherine. Bibi alimwangalia Catherine na kuondoka zake. Tarzan, umefanya maamuzi sahihi sana. Sasa unahitajika kuoa tena, na mimi nashauri kwamba ungemuoa Rihanna. Tarzan alimwangalia na kuondoka zake. Grace akajisemea, sasa hapa amebaki Rihanna ili mimi na Tarzan. E bana, kipi kitakachofuata? Kwa maana sasa ugomvi umehamia baina ya Rihanna na Grace bila wao kutambua kuwa mimba aibebayo Mariamu ni ya Tarzan mwenyewe.
Na uzuri ni kwamba Hansi ameshajua kwamba mimba alionayo Mariamu sio ya kwake na yuko tayari kuiokoa ndoa ya Mariamu kwa sababu anaujua mchezo mzima mchafu unaochezwa na Grace pamoja na Catherine na Rihanna. Umeona bana? Mambo matamu kweli kweli. Sasa maadui wanaanza kupigana wenyewe. Mimi na bibie Mariam tumekaa pembeni kidogo, tumewachia uwanja wapambane wenyewe. Wakishamalizana sisi kibosi kabisa tunarudi katika nyumba yetu na maisha yanaendelea. Ni vipi vita ya Grace na Rihanna itakavyokuwa vs Catherine? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Oya jamaa, unanisikia? Ndo namaliza hivyo sehemu ya 4 hapa. Kwa hiyo takupigia baadaye nikujuze kilichoendelea katika sehemu ya 5. Na nataka kidogo nipumzike. Unajua bwana ni story ndefu sana. Karibuni dakika ngapi hizi na kusimulia tu mtu wangu. Basi poa poa, haina noma. Utanicheki nikichelewa? Hamna shida. Kama nitakuwa niko poa mimi nitapokea simu afu nakujuza mambo, au sio? Basi haina noma mtu wangu wa nguvu. Ya, tukutane katika sehemu ya 5. Lakini ukiingia Mix hapo pale unaweza kukuta mzigo umeshatua tayari na ukaendelea kuenjoy au vipi? Haina noma, haina noma. Poa poa.